Pamoja na he has been a son of our father ambaye ni Bishop George Wanyoike, mnamjua sana, ambaye ni baba wetu wa ndoa. Yeye ndiye alitusimamia ndoa miaka mingi iliyopita, na amekuwa baba yetu, ametembea pamoja nasi. Mnajua huwa wanakuja hapa wanatuletea neno pamoja na mke wake. She's also the mother of my wife in the ministry, hata hii Women of Virtue ambaye ameanza, that is our umbrella ambaye inatufunika. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiongea naweza kuongea mengi, ndio nataka nijizuie kuongea mengi, na yeye mwenyewe atakuwa na nafasi ya kuintroduce mke wake, kwa sababu bila kupewa ruhusa haufai kuintroduce mke wa mtu unless umepewa ruhusa na mume mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So nataka tuweze kusimama kwa heshima ya Bwana, tumkaribishe mtumishi wa Mungu kwa shangwe na vigelegele. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki.
Askofu, Mungu akubariki sana. Tunasomanga mambo mengi tukikaribiana na askofu. I think personally nimejifundisha mambo mengi kupitia wewe. Tukiketi au ukizungumza, sikujua hufai kuintroduce mke wa mtu. Julia hapa kama hujapewa ruhusa. Watu wanafanya mambo kwa dhani. I think Bishop is unique. So God bless you. Tunaweza kuketi sasa na Mungu awabariki sana. Nina mambo mengi ambayo ningependa kusema, lakini kabla sijasema hayo yote, niseme ya kwamba nimekuja na mke wangu Susan. Thank you so much. Najua unainua mkono nisikuite, lakini mimi ninataka uje hapa na useme just hi. You are a wonderful woman and a wonderful wife. May God bless you so much. Na karibu sana. Salimiana tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Imesemwa. Lakini amewaambia Susan, ni Susan Njoki Githaiga. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi si mgeni hapa. Mama, I should not be introduced like a visitor. No. I know all these faces. Sindio? Mimi ni mwenyeji hapa kutoka ile sana. Sindio? Asanteni kusikiza.
God bless you so much. Susan, God bless you so much. Ni mke wa baraka na asante kwa kusimama na mimi hata katika huduma. Na huwa naomba Mungu asikusahau siku zako zote. Nikianza niongee mambo kuhusu Bishop Ben. I think you have very great respect na watumishi wa Mungu ambao nimekaa nao Nairobi. Nimewaona wakiwa na harusi za watoto wao wakikuita askofu. And the first time I witnessed when my Bishop George alitaka kijana wake wa kwanza apate ndoa na harusi nzuri, katikati ya maaskofu wengi ambao ni marafiki wa askofu wetu, alituambia yule askofu ambaye atakuja kushikanisha my son is Bishop from Nakuru, is my friend. Na jambo hilo lilishangaza kwa sababu huwa naona watumishi wa Mungu wengi na maaskofu wengi sana wakitembea na Bishop George. So that raised my honor for you, man of God. Wakati huo huo tu askofu akapenda kutembea, akaitwa akapata mwaliko kwenda nchi ya Ujerumani na akasafiri kwa muda mrefu sana. Na sasa akaniacha kanisani na akaniambia, nimekuachia makanisa yetu yote ili jambo lolote likitokea uwe pale. Lakini kama kuna jambo ambalo litakuwa linahitaji askofu, yule ambaye utamkimbilia ni Bishop Ben kutoka Nakuru. Huyo nimemwacha asimame kwa nafasi yangu Mpaka wakati ambako nitakaporudi kutoka Ujerumani. Na makanisa yetu ni makanisa makubwa na wachungaji wetu ni wengi. Kwa uzuri hakukutokea shida ambayo ilitulemea, lakini nafikiri mungemkosa askofu kwa muda kama kungetokea mambo ambayo ni zaidi yetu. Na kwa hivyo Bishop George has big and great honor for you. Amenituma hapa wakati fulani na muda fulani, tumeshakuja na yeye before, lakini wakati ambapo nilihitaji msaada wa kiaskofu aliniambia utakimbia mpaka Nakuru. Hapo ninajua Askofu Ben atachukua nafasi yangu na atafanya kile ningekufanyia. And so Bishop Ben and our mom Reverend Eunice, wakati wote nikiwaona huwa ninaona picha ya askofu wangu na mtumishi wa Mungu Reverend Beatrice. Na mimi pamoja na Susan tuna heshima kubwa sana yenu, na tukija hapa huwa tunachukua uzito mwaliko wenu. Mungu awabariki sana. Ningependa kujulisha kanisa ya kwamba mna watu wa Mungu, na ikiwa labda kuna mtu hajajua na kutambua ya kwamba Mungu amewapatia watumishi walio na upako, na wakienda sehemu nyingine wanapokelewa kwa njia ya heshima kubwa sana na kupendwa sana. Niwajulishe siku ya leo, huo ni ukweli. Praise the name of the Lord. Ninajua ya kwamba hawa watumishi popote ambako wanaenda katika nchi hii ya Kenya, heshima wanayoipata hamna hata fahamu nusu yake. Praise the name of the Lord. Na niwajulishe tu, Mungu amewabariki na Mungu amewapatia vipawa vya dhamana, vitu ambavyo hawezi kuokotwa barabarani, vitu ambavyo hawezi kurushiwa na mtu kule. Mungu amewapatia bure, mnavyo mahali hapa. Mna upako ambao unaweza kufanya mambo yabadilike katika maisha yenu. Mambo yanaweza kuchukua mwelekeo mpya kabisa, hata kwa mtu ako kwa shimo, atoke chini ya shimo ainuliwe na Mungu juu, kwa sababu hawa watumishi upako walio nao ni wa haja na kwa ajili yenu wa kuwasaidia. Mwadhamini, mwapende na mwaombee, na Mungu hatawasahau. Praise the name of the Lord. Do you receive Bishop Ben and Reverend Eunice? Do you love them? Do you receive them in your heart? Let's appreciate them in your Na kabla sijaendelea kuhubiri, nataka mniahidi ya kwamba mtazidi kuwaombea na kuwashika vizuri, na kile ambacho mko mnaona, naomba leo mkione nikitoka hapa. Haleluya. Miaka mingi ambayo imepita nikiwa kijana tu mdogo, Mungu alinipatia mtumishi wake ambaye ni rafiki ya Bishop Ben, Bishop George Wanyoike. Amenipatia salamu, akaniambia nikija hapa nisalimie kanisa sana sana. Tumekuja naye hapa wakati mwingine, sikuongea siku hiyo, lakini leo nimepata nafasi na wameniambia nikifika hapa niwapatie salamu zake. Niliingia kwao miaka ya ujana wangu, na wakati huo walikuwa mahali mbali mahali, nimesikia Bishop akitaja mahali kwa misituni na huko Kakoe, na kulikuwa watu wachache sana. Na mimi nikiwa kijana mdogo hivyo niliona kile ambacho nataka muone leo kwa watumishi wa Mungu. Macho yangu yalifunguka yakakiona. Haleluya. Na wakati ambako nilikuwa naenda hapo, mimi nilikuwa ninafanya kazi ya kibarua yoyote tu inaweza patikana.
Ukinipatia nichimbue choo kwako, ninakuja nafanya kazi hiyo vizuri. Ukinipatia kazi ya kulima, ninakuja ninafanya hiyo kazi vizuri. Hiyo ndio nilikuwa nimeenda kutafuta huko. Na ile sababu ilifanya niende huko, kuna mahali nilikuwa nimeajiriwa na mzee, na hapa tu mahali panaitwa Karura, hapa tu hapa Karura, kwa sababu kwetu ni hapo. Na alikuwa ameniajiri kuchunga ng'ombe zake, na akanipatia kulima shamba yake. Na siku moja Bishop nilikuwa napewa 50 bob. Kwa hiyo kwa mwezi nilikuwa napata 1500. Na nilikuwa nategemea na mama yangu na watoto kama sita na hizo pesa. Na kijana mmoja akakuja akanidanganya, akaniambia ametoka Kakoe, mahali panaitwa Kakoe, na huko kuna makazi nzuri sana. Na hiyo kazi ni ya kuchuna majani chai, na majani chai, ukichuna majani chai iko na pesa bila ujui. Ile pesa hujaiona. Na hiyo kazi iko na mastarehe. Ni kazi ambayo iko na mastarehe. Sasa mimi nikaona vile nasumbuka na mitungi mikubwa mikubwa ya kuchota maji kwa sababu kwa kumwagilia ua la Kayafa. Sasa nikaona ile shida ninapata, nikaenda nikaambia mzee wa huko, nasikia kitu inaniambia niende mahali kwingine. Mzee alichukua ameniajiri, nitafute, nimeitiwa kazi au niende nikatafute jambo lingine. Huyo mzee akaniambia, sioni kama utasaidika hata ukitoka hapa, kwa sababu mimi nakujua kutoka ukiwa mdogo, najua kwenu, najua mambo yako hata ya masomo. Hapa kwangu ndipo unaweza saidikia. Maanjirire gwake no kwingĩteithĩkĩra kwake, tondu wakati baba yangu alikufa, maana alikufa nikiwa mdogo, huyo mzee alikuja kwetu akatoa pesa mingi kuliko watu wote, na watu wa kijiji wakaanza kumsifu. Hata wa leo niliweka hiyo kitabu, nakumbuka ya wale watu walitoa pesa ya mazishi ya matanga, na ndiye alikuwa ametoa pesa mingi sana. Maana wamama wazee na watu wa kijiji walikuwa wanakuja na mkebe ya mahindi na shilingi 5. Yeye alitoa 250 shillings. That was big money those days. So wakati ambako nilikuwa ninasoma ka primary kanaitwa Kiboko Primary School, kako hapo karibu kwa wale wanajua huko Kiboko kwa Daramia. Aliona masomo yangu imefika mwisho kwa sababu sikuweza kuendelea mbali, maana mzee ameenda na mama ni wa kibarua, na mimi tulikuwa tunaenda kufanya kazi kwa mtu mmoja. Sasa nikiwa shule, sasa nimefukuzwa shule kwa sababu nilisoma nikifukuzwa. Yeye analipwa 30 bob na mimi kikombe ya maziwa, kikombe kia iria, tukanywa na tukarĩa shilingi 30 na ciana icio ithathatũ. Nakwambia sasa, wakati ambako nimetoka hiyo shule na nimeanza kutafuta maisha, ameniajiri kazi ya kuchunga ng'ombe yake na kulima shamba yake, nimwambia ati ninataka kwenda kutafuta miaramano, yani kupanuka. Aliniambia huwezi saidika kwa sababu aje. Haleluya. Lakini hata kama kuko hivyo, nilienda tu na nikafuata moyo wangu. Sasa miujiza ukapatikana hapa. I met a man of God. Huko nilipoenda nikakuta kazi ya kuchuna majani chai, wale walinidanganya vijana, si mchezo. Ngiona ti ũguo nderagwo, hakuna kazi ya kuchuna majani chai. Na ndivyo unasikianga watu wakisema ati ukienda majuu utakuwa milionea, ukienda Dubai sijui nini. Wewe jaribu enda uta. Shida moja, watu wengi wanakupigia simu wanasema Wangari waitu we wathire mũrĩmo, na wewe ndiye uko huko mũrĩmo na unalala njaa ukiwa mũrĩmo, na cha kushangaza unaitwa na kazini yako na wanakusifu huku Kenya na wanakuitisha kila mtu na mchango kati ya mchango Wangari wewe wathire mũrĩmo. Sasa wamekuwa na brother yao Githaiga ameenda Kakoe, Gakoe. Hata mama yangu akiambia watu narathire kuuliza, lakini mimi ndio ninajua kile kinaendelea wapi. Wacha niwaambie, shida ilinipata, kiatu ndio inakatika katikati pale, shida ndio hizo. Nikasema kama ningelijua vile mambo iko hapa, labda ningekaa kwetu, lakini Mungu alinipatia mtumishi wangu. Ile Sunday tu nilimuona hivi, wapendwa, hiyo feeling siwezi kasahau. Nilijua kwa siku itafika, I follow the anointing in this man. Sasa mama yangu akakuja, tumetembea, akasema sasa tukiwa huko Gakoe tunaenda Nairobi. Sasa ni bishop, na sijasoma maandiko, imagine. Sijasoma maandiko, ni my testimony. It's good. Haya basi utaona nikiendelea. Sasa akasema tunaenda wapi? Nairobi. Na sasa mimi huko Gakoe sasa mashida inanipata. Yule kijana tulikuwa na yeye, nilienda kwake, alikuwa ametoka kwetu, nilienda kukaa kwake. Juu nilienda nikatafuta, akaniambia tuchome makaa hapa kwa msitu. Kuenda kuchoma makaa nikaambiwa tena huko ulipatwa na askari wa forest kwa kina kwa makaa msitu wa kina wa Kenyatta. Nilipoenda hapo nikaambiwa tena hapo ni shida. Sasa nimerudi tena kwa nyumba. Sasa kukaa kwa nyumba ni kutafuta kazi za kuchimbua mashimo, choo, mtu akipata kazi yote anakuita, lakini mama yangu huko Gicagi, he tiganake. Anasema nĩarathire rĩu ndarĩ gũkũ no ũteithio arĩkaga atĩa? Aletoa. Lakini ile shida niko nayo kule. Nimeatia msaada tu atakuwa akituma mtoto yangu. Sasa kule niliteseka ile mateso mtu anajuanga. Huyo kijana finally akaniambia hataki kukaa na mtu, ako anataka kwenda nyumba ingine na hataki twende naye, na mimi sina kitu hii nyumba. Na ile nyumba anasema ati ananiacha, ile kitanda tunalalianga tumejenga na miti. Hata saa zingine miti inarudiana hivi tunaanguka. Hata kuna siku nileta mgeni rafiki yangu, kama unajua Kimani wa Kaito, nimemleta hapo ati akuje tulale asubuhi tu kwa sababu tumetoka kesha, tukaanguka usiku. Sasa na hiyo nyumba ndiyo ananifukuza, hiyo kitanda ndiyo ananifukuza. Mungu ni mwema. Sasa askofu siku hizo akasema nataka twende Nairobi. Hey, mimi Nairobi nishasikia kweli Nairobi, ninajua Nairobi ni wapi. Lakini ile furaha nilikuwa nayo, tulikuwa na tusufuria tu black juu, ile black ile sijui kama bado kuna ile white huko juu ndani ya ndiko kusafi, lakini nje. Mimi niliposikia neno Nairobi nilituosha, ikawa inafanana huko na pale, kwa sababu ni Nairobi. Naenda Nairobi na nikaenda nyumbani, nikaambia hata mama, mama nimepata promotion. Wapi? Nairobi. Nairobi. Naenda Nairobi. Hiyo furaha wewe. Lakini sikuwa na bagi, ilikuwa na kagunia. Ndio niliweka vitu zangu zote, na mimi huyo na bishop wangu, Bishop George, yule unamjua. Mimi nikamfuata. Ndio alienda mbele kidogo siku kadhaa, na mimi akaniacha kidogo hapa. Sisi na Irungu. Vitu zangu zilitosha kagunia. Na sikuwa na bagi. Mimi tukafuata. Tukaingia Nairobi. Sasa shida, mimi nilikuwa nafikiria Nairobi ni raha starehe. Raha. Juu nilisikianga watu Nairobi kwanza ile walidanganya akaniambia ati kutoka tukifanya follow up na simu zile za landline. Ati tunakaa na nini na viatu ni shusha. Alikuwa ameniambia tutapelekana shusha. Mimi nikaona maisha imekuwa mzuri. Nikakuja. Siku ya kwanza ile sina na bishop alituacha siku chache, tukaingia kwake. Ana kuna TV ya black and white. Tumepanda kagorofa, tumeambia tuweke kagunia kangu nimekaweka hapo na TV, na sasa ninakaa nimekalia sofa set. Naona hai Nairobi kweli kuzuri. Hapa maisha ni raha. Tutakaa vizuri sasa. Na tuko ministry sasa. Tuko ministry sasa, tutahubiri injili. Tukakaa tukaona TV jioni, nikaambiwa kuna nyumba nimewakombolesha mahali panaitwa Kongo. Nyinyi wawili mtaenda kukaa hapo. Juu hii nyumba ni ndogo, ni mimi na family. Na Kweli tuliliona hapa tuwezi lala sisi zote na family na nyumba zote, tukapelekwa mahali panaitwa Kongo. Ukija Nairobi utakuta Kongo. Sasa jioni ndio mimi hiyo kagunia kangu nafuata tena, tukafika Kongo. Sasa kufika Kongo tukakuta nyumba ya mabati, nikasema na ni Nairobi bado. Tukaonyeshwa hii ni yetu, lakini nikauliza kwani hakuna choo hapa? Madam mmoja Mumeru akakuja akaniambia, unaona hii kichaka yote. Sasa mimi tuko hapa, Bishop hapa, mimi hapa, Irungu hapa. Ni mimi wa kwanza nikamuuliza, hii nyumba ndio tumeona, ichasementiwa, ni sawa tutalala, lakini choo iko hapo. Na akasema unaona hii kichaka yote. Nikauliza hata hawa wote ni wa hii kichaka? Sasa shida naangalia Bishop vile naelewa, afadhali wangeniambia hivyo kama Bishop hayuko hapo. Sasa wananiambia Bishop wako hapo, kichaka ni hii. Nikasema na ni Nairobi bado. Nairobi, ukisikia mtu wako Nairobi, yani Nairobi ni Nairobi, lakini uliza mtu ni Nairobi pande gani? Juu Nairobi Kibera sio Nairobi Muthaiga. Nairobi Mathare sio Nairobi Korogocho. Lakini unajua wakikuja watu wanasema I'm from Nairobi. Na I'm from Nairobi. Title ni Nairobi. Lakini uliza mtu ni Nairobi wapi? Sasa mimi niko hapo kwa unaona hii kichaka? Na ni kweli ukiingia hapo huwezi onekana na mtu, ilikuwa inakuficha. Maisha ni haya. Haleluya. Tena maisha nikaanza. Lakini the good thing, kumbuka nilipatana na mtumishi wa Mungu ambaye nilimwona Gakoe, nikasema I'll follow this man. Na sitatakataka. So hata wakati huo niko hapo, ninashukuru niko na mtu wa Mungu katika maisha yangu. Haleluya. Na nikajua hata kama napitia hii, kuna siku tu itafika. Haleluya. Na mimi nikajishikanisha na huyu mtumishi wa Mungu kama vile mtu anaweza kujishikanisha kabisa. Haleluya. Bishop, kuna siku shida zilikuwa zinatupata. Sasa nimepata huko ndio sasa, wacha kule Gakoe, sasa huko Kwale kila kazi yote tulifanya huko sasa. Sasa kuna siku nilikuwa naingia Kwale, hata wao wanapata njaa. Shida zimewapata. Tunapata 150 na kuna 50 napeleka kwa Bishop 100. Ananiangalia hivi anasema, my son, siku itafika na Mungu atakubariki na maisha yako itabadilika. Hiyo tu inanitosha. Ikafika siku tena Nairobi ile ile, mtu akani approach. Alikuwa anataka mawe ya kujengea ng'ombe zake. Na sasa amekuwa mshirika wa kanisa letu. Tulikuwa wachache tu, tulikuwa kanyumba kadogo kama mabati kadogo sana. Kama hapa. Akakuja kanisa tukiabudu, akaona mimi ni interpreter na mimi ni msafi, kwa sababu nilikuwa nikienda Kwale natoka naoga na ile maji ya mvua inasimamaka mahali, navaa tukuo tuzuri tu tule nimepata hapa pale. Na nyingi yeye ndiye alikuwa ananipatia ile inakuwa kubwa. Ile inakuwa ndogo, si kubwa, ndogo. Kwa sababu sasa nilikuwa mdogo sana. Sasa ninavaa, alafu ninamtafsiri. Mimi ni mkalimani na mkalimania. Akaniuliza huyo mama anaitwa Mama Esther. Akaniuliza kama ninaweza huko Kwale nipata mawe ajengee ng'ombe zake. Nikamwambia kuja huko ndiko nafanyanga kazi, kuja nikuonyeshe. Nikampeleka. Alipokuja anaona ile shimo naingia kutoa mawe. Aliniambia alisikia kulia. Uchungu ikamshika, akasema huyu ndugu anaingianga hapo alafu anakuja wananchi hawa kuhudumu hivi. Akaniuliza, akapata courage ya kuniuliza, na nikikuajiri kuchunga hii ng'ombe naenda kujengea, nikupatiange 150 kwa siku, utakubali? Hey. Ushasikia maisha London? Maisha London. That is the day. Mahali wanasema Nairobi kameiva. Kameivana.
Mambo ishaingiana na imejipa. God ashakamu. Hey, sio swali hilo. Ni ansa. Nakwambia nilimfuata siku hiyo hiyo. Tena hata sikumwambia ati nikupee jibu siku hiyo ingine. Hapo. Ai, tunaongea na mama na maringo ati hicho ni ende nikaombe na sikuomba unaenda kuomba. Ni kiburi na unataka uonekane. Hapo hapo nikamwambia mimi hapo hapo. Na mimi ndipo niajiriwa mchungaji wa ng'ombe. Na hapo hapo ndio nilipata nyumba ya mabati tena hapo tena. Na hapo ndipo nilikaa. Nikitoka hapo ninaenda sasa kanisa ikaanza kugrow kidogo kidogo, na mimi ndio ninakimbia lunch hour. Ninatafsiri narudi kuchunga ng'ombe. Nani anajua? Si nikioga nikijipaka sabuni na mafuta mimi niko sawa? Si niko sawa? Na nasimama na nani? Na mtumishi wa Mungu. Na acha nikwambie Bishop Ben, nilisimama na Bishop hivi bila kumwangusha. Kungekuwa watu wote wameenda sikukuu, mimi siendangi sikukuu juu sikuangi na pesa. Na mimi ninakuwa pale, namwambia niko na wewe kwa hali na mali. Mama akakuja kunitembelea siku moja, kunitafuta. Akaniambia, ko nitoe mwana wako. Kama ningejua mtoto wangu, ungekuja Nairobi kusumbuka vile unasumbuka. Haungekuja. Tungekalia nawe tulie thina. Tungekaa nawe tukule shida. Nilimgeukia mama yangu. Sasa hivi nimepewa koti kubwa sana na mzee mmoja ambaye alikuwa mkuu wa jela na anasoma kwetu. Na kiatu amevaa yote, suti na kiatu. Nikaangalia hivi na nimeomba Mairanga 200 nisindikishe mama yangu. Mairanga ametoa. Nimejua nimesindikisha mama yangu. Hapo kwa stage akaniambia kwa nidoi. Kama ningejua. Nilimwambia mama, siku moja, one day nitakubeba na gari yangu. Mimi unaona hivyo. Mama alisema, aliniangalia, hakujibu chochote. But I think Bishop, nimebeba mama yangu na magari more than 10 vehicles. More than 10 or more than 20. Ili nitumie lile neno nilimwambia wakati alinipata nikiwa na Bishop George, nimemshika hivi mpaka mshirika wake ndiye ananipatia hata nguo za kuvaa. Haleluya. Sasa leo nataka kuongea kuhusu, nafaa kumaliza saa ngapi Bishop? Yaani time ile sitachelewesha watu. Niambie tu. Sasa maneno hiyo si tutakuwa tumeenda mahali? Hiyo tutakuwa tumepiga kitu. Na nikirudi Nairobi, acha watu wa Mungu wamejua. Hata wao kuna mahali wanaenda. Praise the name of the Lord. Na wacheni niwaambie kitu. Usiwahi dharau mtu ambaye amejishikanisha na mtumishi wa Mungu. Usiwahi, hata kama ni nini. Hivyo ndivyo nimeambia my mama. Mama akaingia gari akaenda, matatu akaenda. Na mimi nikaendelea kushikana na huyo mtu wa Mungu hivyo. Ukaa na mtu 1, 10 years, 20 years, 30 years na mmeshikana hivi. Hey. Hallelujah. Na saa hiyo Bishop, mimi niko mahali ambako watu ni grasshoppers. Wanakuanga kama wale wanyama wanatoka Tanzania, wanakimbia Masai Mara, wanaitwaje? Wild beast. Wanakuja kuona na wazungu. Wanakuja kuonwa safari ya kwenda hivi na tena ya kurudi hivi. Sasa mbinguni kuna kuanga na hiyo, malaika wanaona watu wateule wanakimbia kwa Kiengei, tena wako kwa Njenje Nairobi. Hiyo ni Nairobi, si hapa. Huko kwetu. Hiyo kuna hiyo. Malaika wanapiga picha na sasa hii wako huko. Sasa nasema iko wako huko. Sasa wanangojea yule hot atafungua kanisa. Tena wao huko. Kuna siku tena walikuwa kwa wengine anaitwa Kuria. Unamsikia Kuria? Tena wanaona tena ni nani? Wana bypass. Oh, wanakuanga hivyo. Haleluya. Lakini mimi nashukuru Mungu. Nilipopata anointing ambayo nimetambua ni anointing ya ukweli, nilikaa hivi. Haleluya. Hapo unitoi ng'o. Hata mseme nini ng'o, siondoki. Nachunga ng'ombe lakini narudi wapi? Na Mmoja akasema, akaambia mwingine, ni pale ya maharage, hao walikuwa wanaongea tu. Akaambia mwingine, akamwambia usikuwe mjinga kama Githaiga. Unaona Githaiga venye alikaa mjinga. Yaani kufuata Bishop George tu na shida unaona venye yako nazo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Lakini hata nikiambiwa hivyo bado mimi nimeshika kama kupe. Hakuna kutoka, hakuna grasshopper. Praise the name of the Lord. Kushika na kushi. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Sasa hebu imagine tumeanzana wakati ambako anakuja ananiuliza mna kitu ya kukula, namwambia hakuna kwa saa hii. Kwa saa hii ndio hakuna. Anasema kaunga iko ndio, lakini kwa sababu hakuna mboga nitapatia pesa ya chocolate. Mnakoroga, mnakula nini? Lakini tuko nini? Pamoja. Hivi hatuachani ng'o. Praise the name of the Lord. Aki watu wa Mungu ni hiyo ndio siri. Na sababu nyingi unaona watu wanateseka. Niwaambie ni kwa nini? Mungu anajua wako hapa kwa Bishop Ben. Na anointing yao amewapatia Bishop Reverend Eunice na Bishop Ben. Lakini akikuja kuangalia next time ili aachilie kile ambacho kiko chao. Wamehama. Sasa ni drumeni tu kama vile wazungu sasa wanaenda wapi? Sasa hii. Sasa safari ni ya wapi? Ni ya Tanzania sasa hii. Sasa kama mamba ndio wanafurahia vizuri sana. Hiyo safari mamba wanashiba. Hiyo safari simba wanashiba. Maana mamba wako wapi? Wakingoja wasafiri. Wasafiri. Praise the name of the Lord. Wasafiri wengi wamekuliwa. Wanaenda wako pande hii, wako pande hii. Haleluya. Hapo katikati wamekuliwa. Mimi nimeona wamekuliwa wengi. Bishop, he. Wamekuliwa. Nikiwaangalia. Praise the name of the Lord. Maana wako pande ile tena ndio wao. Ila you are good. Nyinyi Mungu amewasaidia. Hakuna hiyo kitu. Kule hiyo kitu ni ugonjwa inataka dawa. Iko na nini? Kai. Ya kwamba hapa alafu tena tuko pande ile. Kuna season ambapo hautakuta wildebeest pande ile. Tanzania mtu anasema tuko na wildebeest leo. Hakuna wildebeest. Wako Kenya hakuna. Unakuta basi kuna washirika wengi hata anaambia watu sasa hivi tumefika sijui wangapi. Alafu tena ukimuuliza mko wangapi sasa hivi? Anakuambia Bwana yuko katikati yetu. Mahali wawili au watatu wamekusanya, Bwana yuko katikati yao. Neema yatoka. Kwa sababu wildebeest wamevuka. Lakini shida hapo katikati ya mto hapo. Mahali wanavukianga. Hapo ndipo wanangojewa. So kama kuna mtu hawezi taka hiyo exodus ya kutoka Tanzania kwenda Masai Mara iishe, na anaopanga kila usiku na mchana iendelee hivyo hivyo, ni mzee anaitwa nani? Mamba. Naopanga iendelee. Iendelee hivyo hivyo. Hivyo hivyo kukae waje? Hivyo hivyo. Brother, uvuke huko tena ukuje pande. Ukisikia kama kunaendelea vizuri tena uvuke. Lakini kuna mtu alijua mambo hayo. Kama nikipata nafasi ya Bible, ni vile time yangu ni kidogo. Nitasoma tu Bible. Nitasoma. Mama mmoja kwa Bible anaitwa Naomi. Amesikia mambo ile kwa pastor ile nyingine iko kitu. Anachukua mzee na watoto vijana wawili, anamwambia sasa tumeona wengine sasa huko. Sasa anakuwekelea hivi mkono na chini, anakuwekelea hivyo deliverance, anakuwekelea hivyo watoto wako wana wewe twende huko kaenda. Akirudi aliwaambia sasa msiniite ule Naomi mliona, maana katikati kulikuwa na nini? Mamba ilikula watoto yangu, ilikula mzee yangu. Hiyo kitu imefanyika. Haleluya. Hebu pigeni Yesu makofi. Kama nitakuja kuhubiri siku nyingine, siku ile siku hiyo ndio nitasoma hii maandiko mengi nimeandika hapa.
Si sawa? Leo niwaambie tu hii maneno nawaambia. Tulishikana hivi na huo askofu hivi hivi. Tumeingia kwa shimo pamoja. Tumeingia kwa matatu, tunaingia, tunangoja ile ya pesa kidogo, watu wanakuja, wanaingia wale wanaweza kulipa. Alafu sasa inasemekana sasa wale hawana pesa, shilingi 5 5 wanaingia. Sisi na tunashikiana hapo na bishop hapo, tunashika chuma pamoja. Tusema, lakini ananiangalia ananiambia iko siku Mungu atatenda kitu. Haleluya. Na mimi simwachi ng'o, niko na yeye. Haleluya. Kuna kuwa na fundraising, watu wanaambia kwamba mchango itakuja hapa, nyinyi mmebarikiwa, mnakuja hapa nyinyi nyote. Huko hawakuji, lakini Githaiga yule wake ama na pesa hana pesa, sijawahi kosa, ninakuja. Saa zingine hata nilikosa, nakosa pesa kabisa, lakini nimetafuta hakuna, ninakuja na karatasi. Nilitafuta mwaka miezi 6, nakuja na karatasi na sijaipata pesa, lakini namwambia Sunday nitaleta. Imagine miezi 6 sijapata, lakini Sunday nitapata. Hallelujah. Bwana ni mwema. Tumeshikana hivyo. Praise the name of the Lord. Lakini si Mungu yuko. Si msichana anaitwa Ruthu aliambia Naomi, Naomi umeteseka. Umeenda huko kumeharibika. Na mimi nimekuona. Kule utaenda, mimi nitaenda. Na Mungu wako atakuwa wako. Kule utakufia, nitakufia hapo. Kamshika hivi. Haleluya. Mungu alikuja hakuja? Ruthu wako kwa Bible hayuko. Praise the name of the Lord. Leo mimi ninakuja tu kuwaomba, kama ningewapigia magoti niwaambie hawa watumishi mnaona hivi, yawezekana hawana mambo makubwa, lakini kama ningekuwa wewe na niko hapa Nakuru, mimi hakuna mtu angenitoa hapo. Mimi nilipatia askofu shilingi 100 na kura 50. Lakini nimeona tukifuatana na magari sasa, mimi na yangu na yeye na yake. Angalia, na watoto wote wako na magari. Si Mungu yuko? Nimeona nikitoa 100,000 ninampatia hivi. Yaani imekithaiga ucio. Haleluya. Mungu wako. Haleluya. Kwa sababu Mungu aliona kitu. Nimetambua anointing. Na hii anointing inaweza fanya kazi pole pole. Saa zingine inaweza fanya haraka. Pangu ni kugojea. Haleluya. Kama inafanya haraka sawa. Kama itafanya pole pole. Lakini kwetu ilikuwa inafanya pole pole sana. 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 Imagine tuna mama tutite soko. Tumeenda soko sisi wawili na mama kununua mboga, matunda tu je. Mama alikuwa na kasoko kake na mimi kama kasoko, soko ya kuuza mboga. Huko tulijaribu vitu mingi sana. Sasa mama alikuwa na chondo yake kubwa. Na mimi nilikuwa na chondo kubwa na mimi yangu. Alafu mimi niko nyuma yake tunapitia pale kwa reli ya Githurai 45. Unapajua hapo? Eh. Hiyo anointing inafanya kazi pole pole sana. Pole pole. Hallelujah. Lakini mimi ni wa ajabu. Niliingia ndege nikaketi mahali ambako mzungu wako, ili nijikumbushe siku hiyo, niseme kama hii mambo nashindwa kuhubiri, lakini nimeona anointing inafanya kazi. Ati nilikaa hapa, mimi nimekaa hapa kiti ya ndege na mzungu hapa, tumekaa na yeye hapa, mimi. Na niliambiwa na huyo mzee akasema, huwezi fanikiwa hata ukienda huko utaenda. Huwezi. Kwa sababu anajua historia yenu. Lakini anointing ijuangi hivyo. Anointing inabadilishanga ile history. Hata kama ni history mbaya aje, Reverend Eunice, hii anointing inabadilishanga.
Utaiheshimu tu. Yaani anointing inapeleka mtu mbinguni, haiwezi kukupatia kile unahitaji zaidi. Yaani anointing itakutoa hapa ikupeleke mbinguni, haiwezi kukupatia gari, nyumba ni nini? Sisi ni vitu gani anointing itakupatia? Hiyo ndio nilijua. Na nikajua sasa sitatangatanga. Hapana, kile nilikuwa nahitaji nimepata. Na naambia ukweli wa Mungu. Hata nikienda mahali ambapo nilikuwa naenda, nilikuwa nasema nilipatana na mtumishi wa Mungu. Na mimi nimepatana na yeye. Na sina haja na mambo mengi. Mimi nimepatana na yeye. Hallelujah. My message was today. But if I introduce that message, will I really even preach? Nitaweza kuhubiri kweli? Kwa sababu hiyo nikisema sasa nihubiri, nitatoka hapa saa 10. Na sitaki mtoke saa 10. Nataka mtoke ile masaa ambayo mnatoka. Lakini Bishop, make sure umeniita. Umeniita tena. Nihubiri siku hiyo. Siku hiyo hata nikitoa testimony nitatoka dogo mahubiri mengi. Nimwambie kuna Mungu mbinguni. Na Mungu akuja, eti niwaambie. Nilishare na mtu ambaye amepata shida sana sana sana, nimemuona. Nikamwambia wacha nikwambie, hata ukikutana na jaji hapa na anajua uliua mtu na alikuona hata ukinyonga mtu na mkutane hapa kwa barabara, ndio kwake ni pale, hawezi akakuhukumu ukiwa huko. Atakwambia wewe nimekuona jela miaka. Hawezi, hana power. Praise the name of the Lord. Hawezi, atakuangalia kama raia wengine, kwa sababu hapo yeye ni raia. Yeah. Hallelujah. So God also anajua mahali pa kuexecutia mambo kwa maisha yako. Hallelujah. Unaweza hata kwenda mahali popote barabarani sema Mungu Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu aliyekuwa na Danieli, Mungu umefanya maneno, umetoa watu kwa shida. Wanaenda kule Heaven's Gate, wanaomba wanaitana, lakini wakirudi shida ni zile zile. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajui Mungu ana operate na principles, na kuna mahali pa Mungu kwa kuexecute mambo. Ukiomba kaa in position. Unaweza kuomba hayo yote unaomba, lakini mahali unakaanga huwezi patana na Mungu. Baraka zako haziwezi kuja kwa sababu mara uko hapa, mara uko kule, mara ni wewe masengenyo, mara pasta sijui anafanya aje, pasta afanye mambo vizuri, mara sijui aje, au uko kwa position. Hebu anza kukaa kwa position leo, uone kile Mungu atafanya. Haleluya. Lakini mkikutana na huyo huyo jaji, hata kama ni kasichana akajaolewa na ako kwa chemba na amevaa ile nguo, akisema ni jela maisha, ni jela maisha, na askari anaanza kufanya kazi hapo hapo kwa sababu amekalia ile kiti yake. Haleluya. Hebu niwaambie na niwapatie siri, kiti ya Mungu ya kufanya mambo kwa watoto wa Mungu ni anointing iliyo juu ya watoto wa Mungu, ya Mungu, watumishi wa Mungu. Do you hear me? Kiti ya Mungu ya kufanya mambo kwetu ni anointing iliyoko juu ya watumishi wa Mungu. Hallelujah. Get me right. Hallelujah. Hawa watu walijua wakati ambako walikuja kuchotwa madeni na wanaambiwa hata watoto wao wataenda wakuwe watumishi wanunuliwe. Kwa Biblia kuna historia kama hiyo. Kama ningekuwa tuna time ya kuhubiri haki, na ninasikia kama inachamka na sitaki ichamke nikiwa hapa saa hii. But Bishop, najua nahubiri. Nikwambie, wale watu walijua, huyo mama alijua, akajua ya kwamba si mtu amekuja kudai watoto wawili kwa sababu ya madeni. Anajua mahali ambako Mungu anapatikana. Mungu kila mahali yake. Hiyo nikiwaambia ati Mungu yuko kila mahali nadanganya. God is every, kwa Kiingereza tunasemanga he is omnipotent, omnipresent. Ati ako kila mahali. Hii kanisa kuna watu wanasemanga Ngai kundu guothe na wathi Katholiki na wathi kuria na wathi kanitha ya kiroho na wathi kanitha ĩrĩkũ, ati ukienda kila mahali ati Mungu ako kila mahali. Hawasemangi uongo. Huyo mama alijua kweli Mungu ako kila mahali. Anaweza enda itana Mungu wa Ibrahim. Lakini siku hiyo alijua kila mwana kuna mahali ambako Mungu anaoperatianga mambo.
Haleluya. Ofisi ya Mungu ambayo hiyo akisema ifanyike inafanyika. Inafanyika saa hiyo hiyo. Sasa watu wanakuanga ati wakienda wanaenda mkutano crusade kubwa na hapa Afra Stadium, wanaenda na hapa mkutano sijui imeitana na nani, sijui Awori yako na ingine na hapa. Wanaambiwa sijui itakuwa. Acha nikwambie hizo ni sarakasi. Come the way you come, you go home the way you are. Unakuja vile ulikuja, alafu unaenda nyumbani vile ulikuja. Kuna haja gani? Mimi nilipojua hiyo mambo yote, mimi niliacha kusumbukana na watumishi wangu. Bali kuwafuata na kuwakimbiza. Mimi hata siendangi, by the way siendangi hizo mikutano. Mimi ni mkali, siendangi. Mimi nasikianga ati kuna mkutano Uhuru Park, sijui ya nani ya nani, siendangi. Nilijua Mungu ana njia yake ya kuoperate na kufanya maneno. Siwezi nikaacha huyu Mungu alinipatia hivi, akaniambia huyu ndiye mtumishi nimekupatia, alafu ninatangatanga ninakimbishana na Benny Hinn huko Uhuru Park. Haiwezi make. Haiwezi make. Utatoka huko kama utaanguka, uanguke, upanguze nguo uchafu, uende ukae vile ulikuwa. Kama ulikuwa unalala njaa, ulale njaa. Hiyo kweli. Mimi hakuna kitu naogopa, naambia ukweli. Utatoka hapo. Ni wangapi walitoka hapo wakabadilika? Na tena wanatikiwa advantage, wanaonyeshwa sijui kiwete, na leo amekuja na hiyo kiwete kwa gari. Amefundisha venye itatembea. Alafu mnashangilia, mnaambiwa hata nyinyi maisha yenu itabadilika, leteni pesa. Mmekoniwa, pesa zenu zimekuliwa, zimekunywiwa pombe. Pombe. Kwanza ya bei kali. Na sasa hiyo uliacha utumishi wa Mungu hapo hapo. Mafuta ya Mungu pale pale. Sasa wakati nilijua mafuta ya Mungu iko hapa kwa Bishop George. Huyu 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 tumetembea naye huyu ndiye ako naye. Nikaanza kuwa crazy na yeye. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Iko kitu hapa lakini macho yako ifunguke. Hallelujah. Na ikianza kufunguka ujishikanishe. Mungu atatenda. Sio bure Mungu alikuleta hapa. Sio bure Mungu alikushikanisha na mtumishi wa Mungu. Sio bure. Kuna kitu. Hallelujah. Na for all those years. Nasikia tunaongelea miaka ya 30. Kuna siku nilifika nikasema ya kwamba si huyu ni yule baba nani? Na si huyu ni yule tu. Na si huyu ni yule tulikuwa tunatembea na yeye na hapa na hapa na hapa. Na si huyu ni yule tumetoka naye huko, hapana. Yeye ni yule, lakini anointing is very special. So, because I want you to teach you something today, hata kama nimemalizia, nataka kuambia hili neno. The way you respond to this anointing itajalisha vile maisha yako yatakavyokuwa. Hallelujah. Na ningekuwa wewe leo, ningekuwa wewe leo, vile nimetangatanga ingetosha. Juzi wakati nilijua shetani anataka kuangamiza watu, nataka kumaliza kizazi hiki, nilipojua Gen Z wengi wanataka kuangamizwa, ni wakati ambako walianza kusema tuliacha kanisa, hatukuacha nani? Mungu. Hai. Na wakaanza kusema mapasta ni makonme. Nikajua hawa wanaenda kumalizika wengi. Haleluya. Kwa sababu hiyo ni mbinu ya shetani ya kumaliza watu. Na shetani anakujanga na kitu kimevaa Mungu, lakini ndani sio Mungu. Hata kwa shamba gadeni, bustani la Edeni alimwambia si Mungu alisema, si Mungu alisema. Ili anajua mama akisikia Mungu alisema atasikiliza. Sasa hii kizazi imeambiwa ni kweli.
Nimeambiwa hata utasikiza utasikia. Wameambiwa tithe ni conmanship. Tithe, kutoa tithe. Ati usitoe tithe. Ati unapea mtu pesa akule. Ajitajirishe. Wameambiwa hivyo, wako na hizo story. Na kuna watu wako hapa tuna wako na hiyo habari. Na wameiandika mahali na hawatoangi, wako tu hapa. Au labda hao hawakuja. Lakini wameambiwa mambo kama hiyo. Hallelujah. For sure, hii ni habari ya kumaliza watu. Maana kutoka mwanzo Mungu alipotaka kukomboa watu wa Israeli alituma Musa. Si ndio? Alitaka njaa iishe katika nchi ya Israeli akatuma Elisha. Hallelujah. Ametaka kumkomboa mwanadamu amemtuma Yesu kwetu. Alafu Yesu akienda akasema sitaacha ati kukiwa empty hivi. Ameacha tena watu wengine ambao wanakutana na watu wanaambia, wanaomba, wanaambia fedha na dhahabu hatuna, lakini kuna kitu tuko nayo. Si ndio? Sasa hakuna si fedha na dhahabu hatuna, lakini kuna kitu tuko nayo. Hallelujah. Hiyo wanasema wako nayo, ndio unasikia jinsi wanasema hakuna, ni conmanship tu. Mtu akule pesa zako, alafu shida nyingi na mambo mengi yanaongezeka. Sinaona? But nataka sisi tuwe tofauti kwa jina la Yesu. Na tuambukize wengine watakaokuja wakituona vile tulivyo. Hallelujah. I'm a living testimony, Bishop. But God can change you and make you something. Not because of education, because you follow a man who has something. Amesema fedha na dhahabu mimi Githaiga sina, lakini iko kitu iko ndani yangu. Hiyo kitu iko ndani ya Bishop. Hiyo kitu iko kwa Reverend Eunice. Fedha na dhahabu anaweza kuwa hana kweli. Fedha na dhahabu maybe hata wewe umebarikiwa huko na kagari na mzuri, Mungu ni mwema. Umebarikiwa unavaa kiatu mzuri, mama umetengeneza kanywele vizuri. Uko na at least Mungu amekubariki. Si ndio? Yaani huyu mtu hana kitu lakini ananiambia you will drive your car. God will bless you one day. God will change your life one day. Alafu ujue ninaamini hivyo, naambia hata mama yangu. Gera mami yule aderi ni mtungatiri. Si ni bishop alisema? Si alisema? Hata naambia watu wengine hivyo ndivyo kutakuwa. Kumekuwa hakujakuwa. Si mambo isha change. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Anaweza Mungu kwa jina la Yesu. Hadithi ya mwisho na nitatumia wewe. Mke wangu Susan akikuja kwangu, alikuja akaajiriwa kwa kampuni yangu. Na mimi ndiye nilikuwa boss wa hiyo kampuni. Na alipata habari kwa mtandao ya kwamba kampuni inayoitwa Jackson Daraja Prosperities inataka kuajiriana. Akatafuta nafasi na akatafuta siku akakuja. Akakuja kwa interview. Hata siku nyingine utoe testimony. Ukwe testimony kidogo. Sasa akaajiriwa hapo. Na tukakaa na yeye kwa miaka. Alianza kuambia watu wa kazi, there is something in this man. I don't know what is it, but ninaona kuna kitu iko ndani ya huyu mtu. Akaambia watu wa kazi wale tumeajiri, nimeajiri watu wa kampuni yangu. Akawaambia hata ninyi wote mkienda, huyu simwachi, ako na kitu. Akikuja hapo, nyumba ilikuwa imefungwa. Nyumba yake ilikuwa imefungwa. Ilikuwa miezi ngapi yuko kwa nyumba? Miezi mbili ama miezi mbili. Mimi ndiye nilikuja nikaambiwa na mmoja wa wafanyikazi, huyu msichana ameajiri hapa, nyumba yake imefungwa. Nikapatiana gari yangu aende ifunguliwe na atoe vitu kwa nyumba na tulipe na akuje akae karibu na kazini mahali ambako ninaishi. Iko kitu ndani ya mtumishi wa Mungu. Yeye alifuata hiyo kitu na alipata au hajapata? Amepata kwanza yote. Juzi alikuwa anawaambia mimi nilipata yote.
Nilipokuwa nawaambia hivyo sikujua ya kwamba kile nilikuwa nafuata nitapata yote. Ingawa tunaenda na gari pamoja, nimelipa shule yake ya driving, nimelipa. Si nimelipa? Si uko na receipt? Kwa sababu uko na receipt. Kwa sababu ile gari mimi ninanunua, namwambia hii gari naenda nayo na kuachia. Amepata hajapata? Haleluya. Wakati unaona mtu wa Mungu. Na kama angeenda Tanzania tena Masai Mara, Tanzania tena Masai Mara. Hapo katikati iko nini? Iko nini? Haleluya. Sasa kuna watu wamekuja kwenu, wamekaa na nyinyi, alafu tena wamesikia Masai Mara nyasi nini? Tena wanasikia Tanzania nyasi nini? Tena Masai Mara. Hapo katikati afadhali wangekaa kidogo, afadhali wangevumilia kidogo na wakakae kidogo. Praise the name of the Lord. Kwa sababu njaa ni ya muda kidogo kidogo tu, alafu inaisha. Haleluya. Na kiangazi ni ya muda kidogo. Afadhali kiangazi kuliko mamba. Afadhali kiangazi kuliko mamba. Afadhali kiangazi kuliko mamba. Tutapambana na kiangazi yoyote, lakini tusikuliwe na mamba. Watu wa Mungu tusimame na anointing ya watu wa Mungu na tutashinda. Haleluya. Hebu simameni juu katika jina la Yesu. Ambia Mungu leo unajua na umetambua kuna anointing ambayo Mungu amepatiana mahali hapa na unataka kujishikanisha naye. Rakuzi banaya sekete barakorazika yondibara ikando balikizita rozi ya banaya kushindi karaniza mtera mukiza nena tokori kazinda yozia kira tokarabasai na yanta bengo na rokazi na tokaranzanda yana minakuri kazia toe ni arakazi rakoshikera bonda takarandiza rotaka yomaizini araturi atiri ya kozi lani mazaya na ya kuzini tikayanda yorokozi bataka na liza lataya ona izaratia ndoba siketi roko shaka barada yando bosika reti karaza yando basokotayana rikati karazota yana. Na achilia watoto wa Mungu kubarikiwa, na achilia watoto wa Mungu kuinuliwa, na wale wamekuwa chini katika jina la Yesu Kristo na wamejishikanisha na anointing na mafuta ya Mungu mahali hapa. Bwana wabariki, wasaidie na ufanye jambo katika maisha yao, ili Mungu akapata kibali, ili Bwana wakapata nguvu za Mungu za kuwainua kutoka level 1 mpaka level nyingine, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, tengeneza njia kwa mwanaume yuko hapa, tengeneza njia kwa mwanamke yuko hapa, lakini zaidi ya yote Jehova, wacha mioyo ya watoto wa Mungu ikashikamane na yule ambaye Mungu umewapatia, ili Mungu wa mbinguni nguvu zako zikafanye kazi katika maisha yetu. Asante Bwana wa majeshi. Mahali tulikosea Bwana, tusaidie siku ya leo. Mahali tulianguka mtihani, Bwana tusaidie. Wengine wetu walienda bila kujua ya kwamba katikati wataangamia, lakini Yehova Rabozi takania meroboka litora basaya, jambo litendeke kwao na Mungu asaidie, kwa sababu wewe ni Mungu mweza mambo yote. Asante Jehova, maana unaweza. Tunakushukuru, tunakuinua, maana kuna jambo unalotenda mahali hapa kwa watoto wa Mungu. Mungu anaona moyo unaosema ya kwamba tumetangatanga, nimetangatanga kwa moyo nikisumbuka bila kujua ya kwamba hapa Mungu umenileta ni nyumba ya mkate, na kuna jawabu ya shida na matatizo ya kiafya, ya kifedha na ya kiroho yako hapa. Maana yule Mungu anamtuma anampatia kile ambacho watoto wa Mungu wanahitaji na lishe ya watoto wa Mungu. Na hii ndiyo siku ambayo mtoto wa Mungu na watoto wa Mungu, ninawaomba mioyo yetu ikuje pamoja, kuwe na kushikamana, kuwe na umoja, na walilia tushikane na wale Mungu ametupatia. Hii ndiyo njia ya pekee ya Mungu kuthibitisha na kudhihirisha uwezo wake katika maisha yako. Sasa mahali hapa na siku hii ya leo ni siku ya kufanya maisha yako ichukue an about time. Ninajua Mungu anaweza.
Najua inawezekana, najua inatendeka, na najua itatendeka katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo kumekuwa madharau na watu wameyasikia na mengine tumeyatenda hata na sisi, sasa katika jina la Yesu kuwe na mgeuko na mageuzo na autani, maana Mungu huu ni mwamko mpya na njia mpya ya kushikamana na wale Mungu ametupatia. Twende ng'ambo nyingine, tuvuke ng'ambo ya shida, tuvuke ng'ambo ya matatizo, twende katika ng'ambo ya kusaidika na kupata na kunawiri katika jina la Yesu. Asante Bwana wa majeshi. Bishop Ben, siku moja nikiomba na nikienda kumalizia, niliona shida ambazo tunapitia saa zingine kanisani. Hata microphone moja saa zingine ni ngumu kununua, na nikatamani Mungu siku moja unibariki niwe financial wa kanisa hilo na niweze kushikilia kanisa hilo na pesa. Na hata leo Mungu anatafuta watu ambao watakuwa na huo moyo wa kushikilia huduma hii na pesa. Mimi sijui uko wapi kifedha na maisha yako yako namna gani, but do you know hiyo desire ambayo unaweza kuwa nayo ya kwamba Mungu nibariki na pesa, sio nikulage kwa hoteli kubwa kubwa, na si niende kanisa kubwa ambayo iko kule town, nisimame na hii kazi. Pesa utakazonipa ziwe za hii kazi. Mungu atatenda. Inua mkono wako juu. Baba, hilo ombi ulisikie, linaombwa na mtoto wako. Anasema ukimbariki, kazi hii haitakuwa vile imekuwa. Utabariki kwa sababu ya kazi yako. Thank you Lord. Hawa na wale ambao hawako hapa siku ya leo, tunena makubwa yatendeke katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bishop, karibu.
Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Asante sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki. Amen. Tumebarikiwa wapendwa na neno hilo, na najua hata hiyo testimony nafikiri hiyo hata haijafika nusu kwa sababu Mungu amefanya so so much katika maisha yao na hata pia kwa baba yetu Bishop. Na nimesikia akisema ati walianza kanisa kanyumba katika dogo hivi kama bati. Na I remember when Bishop came kuhubiri hapa that Sunday, alituambia ile nyumba wanafanyia kanisa Nairobi wanalipa 220,000 per month, not per year, per month. 220,000 per month. Tell your neighbor 4 weeks. Just four. That is how God can lift you. Amen. Hivyo ndivyo Mungu anaweza kufanya nini? And because najua Bishop George pia, I know how he honors our father. You know, we share a spiritual father. Our father Bishop Kirago is also his father in faith. Na najua how he honors him na vile ambavyo amemsupport. And I remember, in fact, wakati tulikuwa tunanunulia huyo baba yetu gari, sijui, I don't know whether you knew or not.
I know, extra.
You know, kuna mahali tulifikisha pesa ikawa haijatosha. Bishop George alisema hiyo ingine mimi ndio nitaongeza. I think it was over 500,000 ya kuongezea. So when you honor a man of God, he will cause you to be honored. Labda wengine wetu tuna struggle even in the family, watoto hawatusikii kwa sababu pia na sisi hatusikii watumishi wa Mungu. Amen. Ama labda hatusikii wale wako na mamlaka juu yetu. Lakini siku ya leo tumeshauriwa, tumepewa testimony. Mimi nilikuwa nasikia vizuri, nafikiri zaidi ya nyinyi, kwa sababu hii story ninaijua, kwa sababu mimi nimeona hiyo safari yao yote tangu tulipokuwa tunahubiri huko msituni na tulikuwa tuna support Bishop sana, Bishop George, na imenigusa sana.
Ati mtu anapewa 150, anapea bishop wake 100, yeye anakula. Kama tithe inaweza kuwa ni ngumu kutoa 15 shillings. Unaona hii ni a higher level of sacrifice, ndio? Yeah, God honors sacrifice. Amen. Na mimi naona at this level we are better than the way they were at that time.
Even yes, and even before I came here last night, nikiwa nikitembea, I made sure that I have 4,000 ya kutuma kwa Bishop George, na nikaituma hiyo kwa sababu ndiyo tithe ambayo nilikuwa nayo ya jana. Hallelujah. Because I've been faithful to make sure that hata kama ni shilingi hiyo kidogo, si ndio? Sasa nimefanya hivyo na nimekuja hapa nikirudi kazi kesho. Si God will do wonders?
Yeah.
God will do wonders. Hallelujah. Si Mungu atatenda maajabu. Can I tell you one of the business that we are doing now, right now? Tunafanyia familia ya Rigathi Gachagua kazi yake ya kampuni yake moja. Sisi, si watu wengine, kampuni hiyo ya. Unaona? Si tuna supply. Na mimi kama ninafanya hivyo, kwa nini baraka isipunguke? Na unasikia huyu mzee wa hapa Karura alisema huwezi, huwezi, kwa nini akiangalia education, akiangalia kila kitu kama yeye alitoa 250 kwa mazishi. Si ndio? But this the man of God that God has given you. Sasa hebu anza kuwa faithful na hiyo kidogo. Hiyo tu, hiyo kidogo. Na utaona kile Mungu atafanya. Tukubaliane hivyo. Si nikuja hapa tapata mabadiliko.
Amen, asante. Tupigie Yesu makofi. So the issue ni kuwa mwaminifu. Yes, the issue ni kuwa mwaminifu. I really appreciate Mama Devi. Unaona huyu Mama Devi wetu, she's very faithful in giving tithe. To an extent, hata 20 bob. Hata kama ni 20 bob, anaituma. Akienda kazi, afanye kazi, hiyo jioni, angojei Sunday. Hata 10 bob anatuma. Asemi ni kidogo. Kwa sababu Mungu haangalii ni ngapi, anaangalia uaminifu. Every week akienda afanye kazi, she is very faithful. Very faithful. Na ni vizuri kusema vitu zingine open. Ndio watu wajue ya kwamba wakati utaona Mama Devi sasa ameinuka na anaanza kuendesha gari yake, usifikirie ati ni hivyo tu. Najua watu wanasema ati alibarikiwa na devil. Watu hawaamini Mungu anaweza kubariki, ati ni masoni, imekuwaje hawa ametoka chini aje akaenda juu. Ni uaminifu, uaminifu. Even if it is 10 bob, kuwa mwaminifu kwa Bwana na usisikilize vile tumesikia, usisikilize hao wahubiri. Kwa mijengo tulikuwa tunaita mafundi wa jioni. Mnaenda mjengo, mnajenga nyumba, wao wanakuja saa ile mmeenda after 4. Wanasema sasa hii ukuta kama wangepitisha hapa, hii ukuta ingekuwa mzuri sana. Lakini kwa nini waliiweka hapa? Wanakuja jioni after mmemaliza. Usisikie wahubiri wa jioni baada ya kutoka ibada. Kuna wahubiri watakwambia mambo ya tithe iliisha, mambo ya kutoa kanisani ni scam vile umesikia. Hii ni wachungaji unasaidia. Bwana asifiwe sana. Wewe kuwa mwaminifu. Amen. Na mimi nikuwe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tulienda mazishi ya mama wa our mom Beatrice. Wewe ndio ulikuwa unahubiri nakumbuka. Did you hear what Bishop said? Askofu Kirango alisema one of my faithful sons ni Bishop Muchina huyu. Na anaambia watu wa dini yake, mimi si wa dini yake. Yeye ni baba yangu lakini mimi sio wa hiyo dini. Anasema unaona huyu ni mwaminifu sana. Huyu hata kutuma fungu la 10 ni mwaminifu sana. Unaona ananisifu mbele ya watoto wake na wamejaa hapo. Na mimi sio wa hiyo dini lakini mimi ni baba yangu amenizaa. Amen. Ni vizuri tutangazage matendo mazuri. Si hapa kama mtu angekuwa amefanya makosa tungekuja kusema fulani wa fulani alifanya na huyo mtu msimsalimie ni mbaya. Si hata matendo mazuri tuyaseme. Open open. Siku hizi nasikia wanasema ati nipe maua yangu nikiwa hai. Ndio nasikia wanasema.
Mimi hata sikujua Mama inamaanisha nini until tulienda ile church yetu. Sijui ilikuwa pastor ni nini anafanyiwa. What was it? Sikumbuki. No, graduation, akigraduate shule. Mimi naona watu wanampea maua, nafikiria ni maua ya maua. Kumbe ati ni pesa imetengeneza kimaua kikubwa. Mimi nilikuwa naona colors nafikiria ni maua. Na wanaimba ati nipee maua. Eh? Siku moja mniletee hiyo maua ya pesa. Niliona ikiwa mzuri sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuweze kuomba tumalizie hiyo session. Na tumwambie aje mtumishi wa Mungu arudi ama asirudi. Yeye anasema ati hajahubiri. Lakini si kuna njia nyingi za kuhubiri. Si hata testimony ni kuhubiri. Mimi hata nimesikia nimetiwa moyo sana. Mahali nilikuwa ninataka kulegea, sasa sitalegea. Ninaweka bidii sana. Lakini lazima atarudi. Mimi nataka naona akuje next month. Kama mnaona akuje tu next month. Akuje tu next month. Hata akikuja first Sunday next month, si tumbook. Tumembook. Sawa, next month first Sunday tumekubook. Wewe kuja utubariki. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa sababu unaona sasa vile ametuambia watu wanasikia tuko na fundraise wanatoroka. Si hata leo walitoroka. Wengi ni wale wametoroka. Kwa sababu hawana siri ya kujua giving is receiving. Bwana Yesu asifiwe. Can we raise our hands and bless him together with the wife? Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa ajili ya mtumishi wako Mchungaji Githaiga. Asante kwa ajili ya kusimama mbele zako kuomba na kutafuta ujumbe. Bwana ukamwambia aje atupatie testimony, na hiyo testimony imetupa nguvu, imetuinua, imetushauri, imetukanya, imetusaidia wengine wetu hakungejua ya kwamba njia hii ya kutoroka iko na mamba, na siku ya leo tumejua ya kwamba sio kuenda tu na kurudi, kuna hatari katika kumangamanga Bwana katika huduma moja hadi nyingine. Baba, tunamuombea baraka zako, tunamuombea ufanisi wako, tunamuombea ulinzi wako Baba, katika hazina yake ya kiroho ukamjazilie katika jina la Yesu. Pamoja na mke wake Bwana, tunawainua kwako. Asante. Look at the sacrifice ambayo wameoffer all the way from Nairobi, ili ya kwamba wakunywe mafuta mingi wafike hapa, wawe baraka kwetu Mfalme. Hili jambo silo la kawaida, tunakushukuru na tunakuinua kwa sababu yake katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba Bwana ubariki kazi ya mikono yake, na hiyo kampuni ambayo wanafanya ukaibariki, ukaipanue katika jina la Yesu. Bwana ukaweze kuwapatia connections mingi katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni mwaminifu. Asante Bwana hata kwa ajili ya safari yao ya kutoka Nakuru na kurudi Nairobi, twaikabidhi mikononi mwako, tunawaombea usalama barabarani, ulinzi wako uwe pamoja nao katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya neno ambalo tumelipokea. Tuomba utusaidie Bwana, maana umetukanya tukubali kukanywa, maana umetuelekeza tukubali kufuata. Baba wetu wa mbinguni, tusaidie kutulia, kwa maana kweli tumepandwa katika udongo ulio na rutuba, lakini tukiendelea kung'olewa kila wakati, hakuna wakati tutapata matunda. Tusaidie kuvumilia mazito tunayoyapitia katika jina la Yesu, kwa maana baadaye utatubariki. Twakushukuru na twakuinua, kwa maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na tumeshukuru. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Asante sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Tumeshukuru sana. Tunaweza kuchukua viketi vyetu. Nimekumbuka pia wakati mmoja hiyo ministry ilikuwa na mabasi. Sijui kama bado iko, maybe bado iko. Kuna wakati mabasi zilikuwa zina, na sio mabasi ya kuleta watu church, mabasi inafanya biashara, inaleta pesa, na sio moja na sio mbili. Amen. Na huyo bishop unajua ni wa kwetu. Tumelelewa pamoja. And I thank God, wakati niliokoka nilianguka kwa mikono yake pia. Because wao ndio waliokoka mbele yetu. Wakina pamoja na kina Timothy, kina Moirore, unawajua hao wote. Tulianguka kwa mikono yao na wakatulea vizuri sana, walituonyesha kuomba. Amen. Mmoja wao aliniambia, ukiomba unamwambia Mungu jifunue kwangu, kwa sababu huwezi kumjua Mungu mpaka ajifunue kwako. Nikajua hiyo ndio siri.
Ya kuambia Mungu.